Naam. Ndugu zangu, tukiendeleza tafiti zetu, bado nina mzee wangu hapa, mtani wangu. Huyu ni almaarufu kwa jina la Legani. Huyu anaitwa ni mzee Legani, ni mzee maarufu sana katika upande wa kata ya Kunduchi. Ukitaja tu Kunduchi Mtongani, ukitaja mzee Legani unampata. Ni mimi Dr. Riziki Mkali Malela, daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba, lakini pia ni DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa, nikiwa katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kijiji cha Kiwangwa, sehemu maarufu wanapolima mananasi kwa wingi sana. Nimekuja huku kuweza kuangazia mashamba pori kwa ajili ya kushughulika na kilimo cha mazao ya asili. Nikaona hapana, hebu tupeane faida kidogo kulingana na kile ambacho tulichokiona. Jamani, mti huu kama mnavyouona ni mti wa mkwaju. Huu unaitwa ni mkwaju, ni mti maarufu sana, ni mti maarufu sana. Lakini kama mnavyoona hapa kuna shimo ambalo bila shaka shimo hili lilishawahi kufuga nyuki. Shimo hili lilishawahi kufuga nyuki hapa. Watu wakaja wakabangua wakatoa asali, likabaki shimo. Lakini pia shimo hili tusishangae tukaja tukaambiwa kwamba ni sehemu ambayo nyoka anaishi humu. Wale nyoka wakubwa mara nyingi huwa wakikuta mapango kama haya anageuza kuwa nyumba yake. Unaweza ukaona kwamba kwa nini sasa mnasimama hapo na nini? Hapana, hata kama akitoka hapa kwa kawaida tuna kinga zetu, hawezi akatoka akakulalua. Tayari tuna kinga zetu na anaweza akachomoza hapa tukamkamata tukaondoka naye. Ni kawaida sana, haswa katika upande wa sisi watafiti. Nimeona tupeane faida kidogo, tupeane faida kidogo. Huu ni mti wa mkwaju, lakini ukiutizama huu mti namna ulivyo, unaweza ukashangaa hapa panakuwa na kiumbe wa kufanania na yeye na usimuone kwa macho ya kawaida namna hii. Huu mti una magamba magamba, lakini kuna mti nishawahi kukutana nao kama huu, lakini si mkwaju. Kuna nyoka kajinyoosha hapa, lakini mpaka nilipokuja kugundua huyo ni nyoka, na nilikuwa tu hapa kawaida. Nilipokuja kugundua huyo ni nyoka, baada ya kuweza kukamata mkono hivi kama hivi, kuegemea hivi, nikawa nimeona kama kitu kinabonyea bonyea, yaani sikujua kwamba ni nyoka yupo, lakini baada ya kuja kuchunguza sasa, kumbe kilichokuwa kinabonyea ni nyoka kajinyoosha hapa, kafanania na magamba haya kabisa. Huwa inatokea hivyo, na nishawahi kurusha kwenye status yangu kipindi cha nyuma, nikasema kama una macho niambie hapo kuna nini. Nishawahi kuzungumza kwenye status, nikaweka kile kipande nikapiga picha. Kwa hivyo ndugu zanguni, huu ni mbuyu, I mean ni mkwaju, mti wa mkwaju una faida nyingi sana. Tukianza kuzungumzia upande wa mti wa ukwaju, mti wa ukwaju huo, ukwaju faida yake ya kwanza unatibu UTI. Huo huo ukwaju huo nilishawahi kuzungumzia darasani, faida ilikuwa ni faida, I mean ni zawadi nilikuja nayo darasani, kama mnakumbuka wanafunzi wa Mkali Malela Herbalist Clinic, nilikuja na zawadi hiyo ya dawa ya UTI. Nilizungumza ukwaju, nikazungumza asali, nikazungumza ulikuwa ni mti wa nini huu, mchaichai, lakini tangawizi pia nikazungumzia. Unaponda pamoja kisha unatembeka, ukishachemsha unachuja, unapata lita 5. Ile ni dawa ya typhoid pamoja na UTI. Ukienda kutembeka kwenye friji, unaweka kwenye friji, unakuwa unachota kila siku kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni, kwa muda wa siku 5 tu kutokomeza tu UTI. Nishawahi kutolea faida hiyo katika upande wa UTI. Lakini pia majani yake, majani ya mti huu, majani yake ni tiba nzuri ya kifua. Unayachuma tu yale majani, unayatafuna yale maji yake, unameza. Kama ulikuwa na tatizo la kifua, ni ndani ya siku 3 siku 4 kifua kinaachia kabisa, unakuwa sawa. Ni miongoni mwa faida ambayo leo tumeipata hapa. Asanteni sana kwa.